Mtoto katika jina la Yesu. Mungu Baba akipatisha, Mungu Baba, naomba ukaweza kumbariki na kumuondolea dhambi za usisi. Umempokea Bwana Yesu na kumuona?
Hapana, hapa hakuna Mungu.
Eh?
Hapa hakuna Mungu.
Ulipata tambi kubwa sana, ulilala na kuku yako akakupea tambi ya usisi. Umemwona Bwana Yesu kumpokea?
Hapana.
Utampokea Bwana Yesu?
Eh.
Hii ni mara ya mwisho, usipompokea Bwana Yesu unakufa. Yesu bariki mtoto anapotoka hapo kwa maji, Mungu Baba akaweza kupoteza dhambi ya usisi na Mungu Baba na ukamponyesha katika dhambi ya Yesu. Umempokea Bwana Yesu?
Nimemwona.
Umemwona?
Eh.
Katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Amen.
Eh.
Amen. Na umebarikiwa.
Eh.
Next patient. Huyu naye inaonekana huyu ndio ndalalanga na wenyewe wenye wanatokanga katika kambi ya kampu hiyo. Kijana, unataka kumwona Bwana Yesu na kumpokea?
Hey. Hey.
Ushaifanya tambi yote? Wewe ni mtenda tambi?
Hey.
Funika macho yako, piga makoti mbele za Mungu. Kijana, uko na tambi ya chuma. Mwami we, mupatise katika jina la Yesu. Umemwona Mungu?
Hapana.
Wewe umemwona Mungu?
Sijamwona.
Hujamwona Mungu?
Eh, sijamwona.
Kuja. Kuanzia leo hivi mpaka umuone Mungu. Umuone Mungu? Ndio umefika sasa kwa Pastor Rongu wa Bungoma mwenyewe.
Mungu.
Na wacha kucheka cheka wakati Mungu Pastor anakupatiza.
Sawa, sawa, nimesikia Ndio pastor.
Funga mdomo. Mungu hataki kucheka chekanga. Kwa Mungu ni kazi ya serious. Mikono inakuwa hapa kijana. Stupid nonsense. Umemwona Mungu?
Nimemwona mmoja.
Umemwona mmoja?
Eh, nimemwona.
Mungu yuko mmoja. Mungu hawako wawili. Umemwona Mungu?
Eh.
Umemwona Mungu?
Eh.
Umetosheka?
Eh.
Pangi utaacha.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Ukienda nyumbani uache pangi. Next patient, next patient. Kijana, mimi nimeona mbele zako wewe ulikuwa mrapist wa mbuzi sana wewe. Ulikuwa una rape mbuzi, unakatalia kuku, una rape kuku. Unasikia kijana wangu? Kwa nini ulikuwa una rape kuku na mbuzi? Takureba kwa nini warepa mbuzi nende likhesi? Kuanzia leo hii Mungu ako mbele yako. Sema amen. Sema amen. Kijana uko na kiburi lakini mbele za Mungu kiburi itaisha. Tuende mbele zake Bwana. O Mungu wangu. Khana kana khareba chimbusi khe khunara khu chimbusi inyuma na khe khunara. Mungu Baba naomba uweze kuondoa matambi zote. Umempokea Mungu?
Hapana, sijamwona Mungu.
Hujampokea Mungu? Kwa sababu rebu kuku kwa masaa 24 mpaka kuku ikakufa. Kijana, mambo ya kurebu kuku kwanza leo uta?
Acha.
Uta?
Acha.
Mungu wangu. Urepitisiwa kuku kwa masaa 24 mpaka kuku inakufa, mpaka kuku inatoa mafi ya mtu. Mungu Baba, muondolee. Umemwona Mungu?
Eh, nimemwona.
Haya. Ubarikiwe. Yes, kila mmoja amebarikiwa katika jina la Yesu. Kwa jina naitwa kama Rasta Nabo Bungoma. Kijana, nimeona uko na tambi kubwa sana. Ulirepo nzi na nyoka.
Hapana.
Wewe ni mrepi wa nzi na nyoka.
Hapana.
Unarepo nzi mpaka na nyoka yenye Mungu aliumba.
Hapana.
Wewe ndio unarepungu nyoka kwa hii dunia, si ndio? Yaani unarepu nyoka alafu unakuja kwa Pastor Rongunamba nataka kubatiza. Nimeona uwepo wako Mungu katika Mungu amesema ya kwamba wewe ndiye mrapist mkubwa wa nyoka na manzi. Kuanzia leo hii kwa Mungu mpaka ufanyaje? Pone. Sema nipone katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kijana, uko na kichwa ngumu katika jina la Yesu. Utapona. Umemwona Mungu? Umemwona Mungu?
Eh.
Umemwona Mungu?
Hapana.
Hujamwona? Kwa sababu ulirepu nyoka kwa masaa 24. Kijana, lazima utamwona Mungu.
Unawezaje repu nyoka na nzi? Nzi. Hebu mpokee Bwana Yesu katika jina la Yesu. Unapompokea Bwana Yesu, unaweza kufunga macho yako ukamtazama Bwana Yesu kupitia mafumbo. Umemwona Bwana Yesu? Kijana, umemwona Bwana Yesu?
Yeah.
Umemwona Bwana Yesu?
Eh.
Na ubarikiwe. Kurepu nzi na nyoka. Oh, asante Mungu. Hizo dhambi zisinifuate pia mimi nikaanza kurepu nzi. Na ubarikiwe mwanangu. Katika jina la Yesu ukaweza kubarikiwa. Kupitia jina la Mungu ukaweza kubarikiwa. Ukaweza kuacha kurepu nzi. Una repu nzi ambayo inakula mazishi yako. Tuende nyumbani.